Falsafa inatajwa kuwa ni jaribio la kuelewa na kueleza ulimwengu kwa kutumia akili inayofuata hoja za kimantiki. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya falsafa, kwa vijana wa Tanzania, dhana ya falsafa ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere inatajwa kuishi ndani yao. Safina Yasin na taarifa zaidi.
Kiongozi ambaye alikuwa na macho ya mbele,
kiongozi imara,
jina lake likiwa limetawala kila kona ya dunia kutokana na umahiri wake. Mwalimu Julius Nyerere, tajiri wa falsafa zenye kubeba uzito mkubwa, falsafa ambazo hadi yeye baada ya kutangulia mbele ya haki bado zinaishi. Kwa vijana ni kama wanamuona akiwa bado hai.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alihamasisha kwamba kusiwepo na utabaka baina ya Wazanzibari pamoja na Watanganyika. Kwenye swala la muungano alisema hakupaswi kuwa na Tanganyika wala hakupaswi kuwa, bali sote tunatakiwa kuwa ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwisho wa siku ni kwamba leo hii tunaona Kariakoo kuna Wazanzibari wengi wamejaa wanafanya biashara, lakini ukienda visiwani Zanzibar maeneo kadhaa Watanganyika na wao wamekuwa wanajaribu kuingia kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo maingiliano kati yetu yamekuwa ni makubwa mno.
Falsafa ambazo wanaendelea kuishi nazo na kuzienzi.
Kwa mfano ile falsafa ya kukataa matabaka na kutaka usawa. Hiyo ni moja ya falsafa ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa na emphasis sana.
Mwalimu Nyerere alipinga sana ukabila, alipinga sana Uzanzibari, alipinga sana ubara, na kwa siku ya leo naona kwamba hichi kitu alichokianzisha Mwalimu Nyerere kinaendelea. Maana siku hizi unaweza kushangaa Mchaga anamuoa mtu wa Iringa au mtu wa Arusha anamuoa mtu wa nyanda za juu kaskazini. Kwa hiyo kwa namna hiyo naona kabisa ile misingi ambayo Mwalimu Nyerere aliianzisha pale mwanzoni mpaka leo bado inafanya kazi.
Alama inayoishi hadi kwenye uvungu wa mioyo yao.
Na hata leo hizo falsafa bado tunaishi, tunaona kwamba viongozi ambao wanajitahidi, wanafanya vizuri, tunaona appreciation zinafanyika, lakini pia wale ambao wanakuwa wakienda kinyume na kila ambacho sheria yetu ya uadilifu inaongoza wamekuwa wakipata adhabu mbalimbali.
Ukweli una tabia moja nzuri sana, haujali mkubwa wala mdogo, haujali adui wala rafiki. Kwake watu wote ni sawa. Hii ni miongoni mwa nukuu za hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere. Tangu mwaka 2002 kila Alhamisi ya 3 ya Novemba ni siku ya falsafa duniani. Mwalimu Julius Nyerere anakumbukwa kama nguli wa falsafa. Safina Yasin, TBC.